Rais Magufuli amesema hayo muda mchache mara baada ya kumpokea Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi ambaye aliwasili kwenye uwanja wa ndege wa Geita na baadaye kuelekea kwenye hospitali hiyo na kuweka jiwe la msingi. Anasema.
Sasa kwa sababu nimemleta hapa rais na ameweka jiwe la msingi hapa, mumejichongea, hospitali lazima ikamilike. Hatuwezi tukamleta rais hapa halafu siku nyingine hapa ananipigia simu ananiambia vipi ile hospitali, niseme bado inajengwa. Hilo sitakubali. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, nitawabana kweli kweli Wizara ya Afya ili hospitali hii ikamilike mapema. Mambo ya kusema awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, hapana. Awamu zote zipigwe mara moja ziweze kumalizika hii jengo.
Kwa upande wake, Rais wa Jamhuri ya Msumbiji Filipe Nyusi ameshukuru kwa kupewa heshima ya kuweka jiwe la msingi kwenye hospitali hiyo ambayo itahudumia watu wa nchi jirani ikiwemo Rwanda, Burundi, Uganda na Kenya.
Sasa hiki tulichoona hapa ni mfano mzuri sana, manake hii ni hospitali kubwa kabisa kwa mikoa mitano au zaidi pia. Nimeona hapa ni karibu na Uganda, karibu na Rwanda, hata pia Kenya. Itakuwa ni rahisi pia kwa ndugu zetu wa nchi hizi pia, kama walio karibu, so wasiende mbali zaidi, ni kwa shauri ya maisha.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Dorothy Gwajima anasema hospitali hii ni ya tatu kati ya sita nchini, hivyo kuwepo kwa hospitali hii kutapunguza rufaa nyingi za wananchi kwenda nje ya nchi kupata matibabu na ina uwezo wa kuhudumia zaidi ya watu 700 kwa wakati mmoja.
Na hospitali hizi mbili za rufaa za kanda, ikiwemo ya kanda ya kusini niliyoisema na hii hapa ya kanda ya Chato ambayo leo jiwe la msingi limewekwa kama nilivyoeleza awali. Aidha, Watanzania wanafahamu kuwa umeboresha hospitali za kitaifa katika kiwango kikubwa, na yote hii imepelekea kufanikisha kupunguza rufaa za wagonjwa kwenda nje ya nchi na kuharakisha matibabu ya kibingwa bobezi, na sasa wamepungua kutokea 682 mwaka 2014-15 hadi kufikia 42 mwaka 2000.
Kutoka hapa wilayani Chato mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.